Kanisa la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa tena jioni njema nasi tumeweza kukutana. Nilete salamu za furaha kutoka kwa mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Amekuwa akiwasiliana na mimi na kunituma nilete salamu nyingi sana, anawasalimia, anaendelea vizuri kabisa. Na tumekuwa tukipokea pia message nyingi sana za matukio ambayo yametokea kwa watu ambao hata walioko Saudi Arabia. Kwa hiyo ukiwa hapa ujue unapoomba maombi yako yanawasaidia hata walioko kule nje. Wengi wako Saudi Arabia, lakini tumeona wamefunguliwa, wametapishwa nyama wakiwa huko huko, ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube. Kwa hiyo tunaposema tuombe, hakikisha unaomba kweli kweli. Amen. Sababu maombi yako ulioko mahali hapa ni mbegu kwa ajili ya hao wenzetu ambao pia wameonewa na kufungwa na nguvu za giza. Lakini pia ni kukaribisha sana kwenye maombi ya siku ya kesho Alhamisi na maombi ya siku ya Ijumaa. Ijumaa sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mtu ambaye tutasaidiana naye, mtumishi wa Mungu Johansson Kiabemela kutoka pale Bwawani Morogoro. Jana nilimpigia nikamwambia kwa gharama zozote lazima aje Ijumaa, tumalize hapa Ijumaa. Jumamosi nitamsafirisha kurudi Bwawani. Na lengo kubwa nilikuwa najaribu kubana ili ikiwezekana tufundishane hapa maadui wasioonekana, lakini bado kila tukifanya huduma tunaona kuna kitu kinahitajika pia kiondolewe. Lakini nimemwomba Ijumaa tuje tushughulike na uzao wa nyoka. Mwambie jirani yako uzao wa nyoka. Kwa sababu huo ndio unaotesa maisha yako. Wanasema ukitaka kumaliza mti, ng'oa mzizi. Sisi inaweza kaa tunakata, tunakata, baadaye wanachipuka tena. Lakini nataka Ijumaa tumuoe, yani tumng'oe baba yao mwenyewe, huo uzao wa nyoka ambao unafanya hivyo vitu kwenye maisha yako ung'ooke katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sababu Yesu aliwaangalia Wafarisayo akawaambia, nyinyi majoka, uzao wa nyoka. Japokuwa kwa nje walionekana ni watumishi wa Mungu, japokuwa kwa nje walionekana ni watu wema, kwa nje walionekana ni ndugu zako, kwa nje walionekana ni marafiki zako, lakini ndani yao ni majoka, wana wa majoka. Kwa hiyo nikukaribisha unayenisikiliza kutoka sehemu mbalimbali, safiri. Tumekuwa tunawahudumia watu hapa, wakati mwingine wametoka mbali kabisa. Watu wametoka Dodoma, watu wametoka Morogoro, na Mungu awabariki sana wale ambao wametoka Dodoma na waliotoka Morogoro. Kwa hiyo walioko Dar es Salaam hapa, karibu sana siku ya kesho na karibu sana siku ya Ijumaa ambao tutakuwa na maombi hayo ya kushughulika na uzao wa nyoka. Leo nitaendelea mbele kidogo. Nitajifunza pia kitu kidogo ambacho kinatesa maisha yako. Kumbuka msingi ni kwamba watu walioibiwa, waliowekwa mateka, wametekwa, wamenyang'anywa haki yao, wameibiwa. Wakati mwingine ukisoma kile kitabu cha Maombolezo, Yeremia anaomboleza kitu kikubwa sana ambacho tunaweza tukakigusia siku kesho. Yeremia anasema maji yetu wenyewe tumeuziwa. Yaani kuni ambazo ni halali yako pia umeuziwa. Mizabibu ya kwetu wenyewe lakini tumeuziwa. Ni uonevu uliopitiliza kwenye maisha. Kuna vitu ambavyo ni baraka zako lakini shetani amevishikilia, na tunahitaji kukataa hiyo roho ya kuonewa. Sema nakataa roho ya kuonewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vilivyo haki yangu lazima nivimiliki kwa jina la Yesu. Lazima ukatae shetani asikuonee. Amen. Asikuonee hata siku moja, maana uliye naye ni mkubwa kuliko yeye.
Biblia inasema kwa hao maadui, kwa hao wanaokuonea, kwao huko mkono wa mwanadamu, lakini kwetu sisi tulioko mahali hapa huko mkono wa Mungu mwenye nguvu mwenyewe. Sasa ifike mahali tumwambie na ijulikane mkono wa mwanadamu na mkono wa Mungu vikutane katikati, na ijulikane leo. Amen. Kwa hiyo tutaendelea. Kumbuka ule msingi ni kwenye kitabu kile cha Isaya 42:22, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa 8b, ambao ndo msingi muhimu sana, na imani yako iweke hapo. Kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje hizo kazi za shetani. Hilo ni jambo la muhimu sana hata kwenye maombi. Wakati unamvaa shetani, wakati mwingine unatakiwa umvae kwa kumwambia, kwa sababu hiyo Yesu alidhihirishwa ndani yangu ili azivunje kazi zako. Ukishaeka hiyo tu, maana yake hapo kwenye vita wewe unabaki kuwa refa. Aliyedhihirishwa mwenyewe Yesu ndo anayepigana na nani? Na shetani. Wewe unabaki kuwa mtazamaji wa mechi. Amen. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kidogo tena leo cha ajabu sana, na tutakwenda pia kuomba ili vile vitu viweze kuachia. Kitabu kile cha Ezekieli mlango ule wa 8. Ezekieli mlango ule wa 8, mwambie jirani yako wadudu. Mwambie wadudu. Ezekieli mlango ule wa 8 kuanzia ule mstari ule wa 8 hadi ule mstari wa 12. Alafu nitasoma Yoeli mlango ule wa kwanza mstari wa 4 na mlango wa pili mstari ule wa 25. Ezekieli mlango ule wa 8 mstari ule wa 8 hadi ule wa 12. Alafu nitasoma Yoeli 1 mstari ule wa 4 na Yoeli mlango wa pili mstari ule wa 25. Kwenye kitabu kile cha Ezekieli mlango ule wa 8 mstari ule wa 8 tuanze kusoma hapo. Maneno ya Mungu yanasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanaoyafanya hapa. Basi nikaingia nikaona, tazama, kila namna ya wadudu. Sema namna ya wadudu. Na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli vimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Azania mwana wa Shafan, kila mmoja ana chepeo mkononi mwake, na harufu ya moshi ya uvumba ilipaa juu. Yaani huo moshi kwenye hiyo ibada yao ya mizimu. Sasa kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanaoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani yake. Naomba nirudie mstari wa 12. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanaoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Kitabu kile cha Yoeli nataka nikuunganishie nikianza kukupa maelezo uelewe. Yoeli 1 mstari ule wa 4. Sikiliza anachosema. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige. Hao wote ni wadudu. Yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Wadudu hao wamekula. Yoeli 2 mstari ule wa 25. Angalia hilo neno uweze kulielewa. Anasema, lakini nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Amen. Funika macho yako. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Tunateka nyara kila falme, kila mamlaka, kila usultani, kila nguvu, kila wadudu walioingia ndani ya ibada hii. Tunawateka nyara kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, achilia damu yako ambayo ni moto, achilia damu yako inayopiga kama nyundo, achilia damu yako katika anga hili. Tunageuza kuta za mahali hapa ziwe mtumishi wako, tunageuza sakafu ya mahali hapa kuwa mtumishi wako, tunageuza mabenchi yaliyoko mahali hapa kuwa mtumishi wako, tunageuza hali ya hewa na pumzi tunayovuta mahali hapa kugeuka kuwa moto, kuwa mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila pepo, kila jini.
Kila wadudu walioingia katika ibada hii, ninaamuru sasa malaika wawakamate, wawafunge na mnyororo ya moto na kuwaondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Enyi parare, enyi madumadu, enyi mnaokula maisha yake, enyi mnaoharibu uchumi wake, enyi mnaoharibu ndoa yake, haya wadudu wote wa kipepo walioingia kwa siri na kwa wazi, ninawafunga hao wadudu kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ruhusu malaika wenye zile nyororo za moto, wenye zile cheni za moto waingie sasa kwa ajili ya yule anayetusikiliza kwa njia ya radio, kwa njia ya television na kwa njia ya YouTube, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Tumewafungia kwenye hotpot kwanza, si ndio eh? Tusikilize kwanza neno. Kwa hiyo watulie kimya. Yesu mwenyewe atashuka na kulifungua hotpot. Amen. Sikiliza kitu Ezekieli anazungumza hapa, ambacho kwa macho ya kawaida unaweza usikione kwenye maisha yako, lakini kimefanyika. Kuna vitu vilifanyika au vimefanyika kwenye maisha yako, na kwa sababu hiyo hivyo vitu vimegeuka kuwa mateso kwenye maisha yako. Biblia inasema Ezekieli kwenye maono, Mungu anamwambia mwanadamu, tazama huo ukuta. Ezekieli aliona ukuta kama ukuta. Sasa bora huu hata una msalaba, ni ukuta mweupe kabisa. Kwa hiyo kwa macho ya nje ilikuwa ni salama. Ukuta hauna shida, ukuta hauna ufa. Unaweza ukakaa kwenye hiyo familia, kumbe umewekewa ukuta tu, hujui. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, ningejua hii familia ndo hivi ilivyo, nisingeolewa kabisa kwenye hii familia. Kwa sababu nje shetani anakuwekea ukuta, huoni kilichopo nyuma. Unajua siku hizi maisha unayatazama kwenye kioo, si ndio? Sasa watu wengi shetani hajatupeleka kwenye saluni za kiume. Watu wengi shetani anatuwekea kioo. Unajua kioo cha kawaida ukijiangalia hapa, si unajiona uso wako wa mbele? Lakini sheria ya kioo unatakiwa pia uone huku nyuma kulivyo. Na ndio maana vinyozi kwa kutumia akili ya kibinadamu waliweka kioo cha mbele na kioo cha nyuma. Yesu alisema mimi niko ambaye niko, alikuwepo, yuko nyuma, yupo na wewe sasa hivi na yuko mbele. Kwa hiyo anaangalia nyuma yako ulikotoka, anaangalia ulipo hapa sasa hivi, na anaangalia unapokwenda. Shetani anakuwekea ukuta wa giza. Kuna vitu unafikiri ni salama, kuna vitu unafikiri upo katika nafasi ya kupona, lakini ni ukuta amekuwekea mbele ya maisha yako. Sasa hebu fikiria, Ezekieli ni nabii, lakini alipoambiwa fungua macho, alipoangalia aliona ukuta mweupe kabisa, hakuna shida. Cheki kitu Mungu anamwambia, anamwambia mwanadamu, toboa huo ukuta, toboa. Biblia inasema alipotoboa ule ukuta akakuta kuna mlango ndani. Sasa fikiria kuna ukuta, alafu wewe unauangalia ukuta, kumbe ndani ya ukuta kuna mlango na huwezi kuona. Umeolewa kwenye hiyo familia lakini hujui walioyafanya na yanakutesa hadi leo. Umeoa kwenye hiyo nyumba lakini hujui yaliyofanyika na inawezekana yakakutesa mpaka leo. Umepanga kwenye hiyo nyumba lakini hujui yaliyofanyika na inawezekana yanakutesa mpaka leo. Siku moja nilikuwa namwombea binti mmoja, alikuwa anasumbuliwa sana na roho ya mauti. Lakini baada ya kuomba sana, Yale mapepo yakasema, sasa wewe mchungaji, na ana akili, anataja kabisa, wewe Makundi, unataka kutuondoa hapa. Yeye mbona anatukandamiza usiku na mchana, sisi hatulalamiki? Nikamwambia anawakandamiza kwa njia gani? Akasema analala juu ya kaburi letu, sisi hatulalamiki. Ikabidi neno likanijia kichwani kwangu, nikamwambia Mungu, leo nataka nitoboe huo ukuta nione analaleje juu ya kaburi lao. Analaleje juu ya kaburi lao. Yakasema mahali ambapo kitanda chake kipo leo ni kaburi langu. Kwa hiyo ananilalia kila siku ninapolala, ananilalia. Yeye alipanga nyumba mjini hapa. Si unajua mjini hapa palivyo? Mahali panaweza ukawa na kaburi, kaburi likapotea kabisa na ukauziwa, ukajenga nyumba. Kumbe umejenga nyumba juu ya makaburi ya watu. Mahali palishauliwa mtu, wewe ukaenda ukanunua hapo, kumbe hapo mahali eneo hilo miaka na miaka alishauliwa mtu, ukupata nafasi ya kupaombea, ukupata nafasi ya kutubia hilo eneo, kumbe unalala juu ya kaburi la mtu. Na roho ya mauti inakaa hapo, unashangaa kila unachokifanya, kumbe hicho kiwanja kina damu inalia, mauti iko hapo ndani. Sasa akaniambia hicho kitanda hapo anapolala chini yake kuna kaburi, akamuulize fulani na fulani na fulani wanajua, akamuulize na mwenye nyumba. Baadaye nikamwombea, nikamwambia mnenda akamuulize mwenye nyumba kwa nini anakulaza juu ya kaburi. Mwenye nyumba unajua alichosema ni kitu cha ajabu sana. Alimwambia kweli hiki chumba hapa palikuwa pana kordo, tukaona hii kordo inaenda mpaka ukutani na haina sababu, kwa tuliongeza ukubwa hiki chumba kwa sababu chumba chake ni kwenye kordo, alafu kinakuwa kinatazamana na kordo moja kwa moja. Lakini kwa desturi ya kwetu, akifa mtoto mchanga huwa tunakazika ndani ya nyumba kwenye kordo, kwa yani wanafukua kwenye kordo wanakafukia hapo ndani katoto kachanga kalichokufa. Kwa hiyo inawezekana kweli, nakumbuka, lakini nisamee mwanangu sijua, lakini sisi kikwetu mtoto akifa, na mimi hilo jambo nilishaliona zaidi ya mara mbili kwamba watu wanazika mtoto ndani kwenye kordo, eti kwa sababu ni katoto kachanga kamezaliwa tu siku moja, kwa hiyo anasema haina haja ya kwenda makaburini, wanafukua kwenye kordo wanakafukia hapo chini. Kwani hamjui? Sababu watu wote mnanishangaa mpaka naogopa nataka kukimbia hapa, hamjui? Wangapi wanajua hiyo? Nyosha tu. Nyosha tu mkono. Si unaona watu wamenyosha mikono, wale kule nyuma wanajua. Yako makabila yanafanya hivyo. Okay, sasa binti aliponiletea majibu nikarudisha tena, nikafungua utipoti langu, tuelewane sasa. Kwa hiyo ikabidi niombe, nikamwambia sasa wewe, hii sauti ni ya mtu mzima, mtoto ametoka wapi? Wakaniambia bwana, huyu mtoto alikuwa ni wa kiume na mimi ndo babu yake, na kalipozaliwa tu alikapa jina langu. Kwa huyu mtoto ni mimi mwenyewe nilikuja. Kwa hiyo nimerudi, niko ndani ya huu mwili mpaka aondoe kitanda chake kwenye, yani mpaka aondoe kitanda chake juu ya kitanda changu. Nilimwambia yule binti alifunguliwa na nikamwambia usihame. Nenda kamwage damu ya Yesu kwenye hilo kaburi. Hakuna ushirika kati walio hai na wafu katika jina la Yesu aliye hai. Sasa kwa sababu ni binti na tumetofautiana ubabe wa hapa mjini, alienda kuhama nyumba. Sasa sijui mpangaji aliyeingia. Amen. Biblia inasema Ezekiel alipotoboa, maandiko yanasema kumbe kuna mlango ndani ya ukuta, wewe huuoni. Kuna vitu vimefanyika vya siri vya ndani, wewe huvioni. Na Mungu akamwambia Yesu, umeshafungua mlango? Haya, umeshatoboa, umeona mlango, ufungue huo mlango. Alipofungua mlango akakuta ndani kuna ngazi, akaingia. Alipoingia ndani kwenye maono, Biblia inasema akakuta taswira ya vinyago na kila wadudu wabaya na wanyama wabaya ambao wana wa Israeli walikuwa wanawatumikia kama miungu ya kigeni. Fikiria, Biblia inasema taswira ya wadudu na wanyama wabaya, akawakuta mle ndani, na akawakuta wazee wa Israeli wanawatumikia hao wadudu. Kwa hiyo kuna wadudu wa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wadudu wa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sisi tuna mamlaka na kufundisha mambo haya kwa sababu utaomba na utakuwa na mamlaka katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aliniambia alifiwa na mtoto wake, na ule mtoto alikufa kwa sababu ya jicho. Aliniambia nikalikuja kanzi kale kadogo, yani jioni, kanarukaruka, kanataka kuingia jicho la mtoto, mtoto anakipiga tu. Mtoto kama darasa la 4 hivi anakipiga tu, kinakimbia, kinarudi, kinarudi. Sasa mtoto akaa kipuuza kile kinzi, kikaja akafunga jicho, kikapiga hapa. Kilivyopiga hapa, kilivyoondoka, jicho likabadilika kuwa jekundu. Wakaambia we, kawaida tu. Katoto katu kakalala. Saa 9 usiku katoto kakaanza kukoroma. Wanabeba kuwaisha hospitali, mtoto hayupo. Sasa baada ya muda sana ananieleza story ya mtoto, ndo nikaanza kumuombea sasa mapepo yaseme. Wanasema tulitumwa. Tulitumwa na tulikuja tukiwa tumemvaa nzi, na tukaja tukapiga hilo jicho. Na tulipopiga jicho tukaweka alama ya mauti usiku, tukaja tukamchukua. Nakumbuka siku moja nilikuwa namuombea mtu, yeye ilikuwa ni ajabu sana kwangu. Namuombea mtu, naomba omba omba huyu mtu afunguliwi. Ghafla naona likipepeo tu linaruka hapo ndani. Na labda ni taa. Sasa baada ile pepo kila likiruka likala lanikera. Kila likiruka lanikera. Sasa nikaacha kumwombea yule mtu, nikaokota kiatu. Kipepeo anapita, nikaanza kumfukuzia kipepeo. Kila nikienda hivi anapiga kona hii, kila nikienda anapiga kona hii. Nikasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe sio kipepeo, wewe ni mdudu wa ulimwengu wa roho uliyetumwa hapa, na kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninakufunga, anguka chini. Kikaanguka chini, nikaenda nikakikanyaga. Nilipokikanyaga tu huyu mtu huko akafunguliwa. Wadudu, Biblia inasema walao. Cheki kitu Yoeli anazungumzia hao wadudu ambao huwaoni lakini wanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Yoeli anasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige. Yaani mambo yako yameliwa na tunutu, yaliyobakia yakaliwa na nzige, yaliyobakizwa na nzige yakaliwa na parare, yaliyobakizwa na parare yakaliwa na madumadu. Wewe unalala unaona tu kama unasikia kama kuna kitu kinatembea ndani. Yaani kuna vitu vinatembea ndani ya mwili wako. Nakumbuka, sitaki nisahau hii. Tulinuaga shamba familia Kibaha. Sitaki kumtaja huyo mzee. Yule mzee kwa kweli mambo yake ni makubwa, hata jina lake lenyewe tu linatisha. Yeye alikuwa analima usiku mmoja heka 10 za shamba la korosho. Nyie mnalala mkiamka asubuhi heka 10, mwenzenu kalima safi kabisa, shamba jeupe kabisa. Sasa sababu tulinunua shamba, tukawa tukifika pale tunamtania tania, jina lake lilivyo lenyewe ni la kichawi chawi, tunamtania, tunakaa naye. Siku moja nikamuuliza, hivi kwa nini uliitwa hili jina? Yule mzee akavua shati akaniambia, sasa umetaka kujua, geuka. Nikageuka. Akaniambia, angalia huku mgongoni kwangu kuna nini? Huo mgongo una vialama alama. Ushaona mtu amepata tetekwanga? Sasa vimekuwa ni kama ni mwili mzima, hakuna kuachia nafasi. Akaniambia, wakati wa ujana wangu nilikwenda kutafuta nguvu ya kulima, na kule nilipokwenda kutafuta nguvu ya kulima nilipewa mdudu. Kwa hiyo nililazwa nikaikiwa mdudu kwenye mwili wangu, na mimi nilikuwa nalima eka 10. Hata hapa mashamba yote unaona hakuna mtu alikuwa ananiweza mimi. Eka 10 nalima kwa usiku mmoja, na nikiamka asubuhi sijisikii kitu chochote. Nilikuwa nauza korosho kuliko maelezo.
Ananiambia mambo tu uzeu yamepotea, nimeshayaacha yamepotea. Akaniambia kila saa 7 mchana inapogonga pap, lazima funza atokee kwenye mgongo wake. Yaani saa 7 ikigonga pap, kwa zile alama nilizokuwa naziona kule ni mashimo ambayo funza alikuwa anatoboa na kutoka nje. Na mzee alikuwepo na anadunda. Sasa hivi alisharehemika, hayupo tena. Na ni upande huu wadudu wamekula maisha, wamekula afya. Kuna wadudu wako huko kwenye mwili wako. Wewe daktari atapima pima apimavyo, ugonjwa utaonekana, lakini wapo wanakula maisha yako. Wapo, Biblia inasema. Ezekiel alipotoboa maandiko yanasema akaona wadudu wabaya, akaona taswira ya wanyama wabaya waliojificha ndani. Kwa nje alikuwa haoni, lakini kwa ndani Biblia inasema kuna taswira na wadudu wabaya na wanyama wa kipepo. Unaota ndoto umeng'atwa na mbwa. Umeota ndoto umeng'atwa na mbwa. Na unaona ni jambo la kawaida kabisa. Hiyo hapo ni roho ya uasherati, ukahaba na uzinzi iliyopitiliza imeachiliwa ndani yako. Unajua kwenye wanyama wazinzi mbwa ni namba 1. Mbwa anaweza akanusa, yuko hapa Kijitonyama, akanusa jike lililoko Kibaha lenye joto. Na ndio maana kama una mbwa wa kike akiwa kwenye joto utaona mbwa ambao hata hujawahi kuwaona, hata ukuta wataruka, wataenda tu. Na unaona ni kawaida kabisa. Umeota umeng'atwa na nyoka, hiyo kuna sumu ya kipepo imeingizwa ndani ya mwili wako. Na wewe unafikiri ni jambo la kawaida kabisa. Unaamka unafikiri ni ndoto ya kawaida kabisa. Unaota umeng'atwa labda na mdudu aina yoyote tu amekung'ata. Rafiki yangu, huyo mdudu amekuwekea uzao wake ndani, amekuwekea sumu ndani. Na baada ya muda sio mrefu utaanza kuona matokeo yake. Biblia inasema yalioliwa na tunutu, yaliyobakizwa nzige wakala. Nzige wakibakiza madumadu wanakula, madumadu akibakiza parare wanakula. Yaani kuna mtu yuko hapa, maisha ni kama yameliwa yote, yameisha kabisa, hakuna kitu kabisa kwenye maisha yako. Wakulima mnafahamu, unaweza ukakuta muhindi umefunga vizuri kabisa, lakini mle ndani unaenda kukutana na mdudu yuko mle ndani anakula. Na Biblia inasema kwenye ile Yoeli 2:25, hiyo miaka yako iliyoliwa na tunutu na madumadu na parare, huo mwili ulioliwa na roho za magonjwa, roho za kichawi, wadudu waliokung'ata, wanyama walioharibu maisha yako, Biblia inasema hiyo miaka itarejeshwa upya kwa jina la Yesu aliye hai. Itarejeshwa. Itarejeshwa. Kwa sababu walikula na Bwana yupo. Na kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje hizo kazi, auwe hao wadudu wa ulimwengu wa roho. Kwa jana nilikwambia nazungumza mambo ya ulimwengu wa roho, eh? Si ndio eh? Yaani nazungumza mambo ambayo kwa akili ya kawaida huwezi kuyafikiri, lakini yapo. Mdudu anatembea ndani ya mwili. Mtu mmoja nishakutana naye, tunafanya naye maombi kwenye ngozi. Anakuonyesha kabisa huyo hapa mchungaji. Unamwona kabisa, unaona kabisa kitu kimevimba hapa. Dakika mbili akipo anakuambia hiki hapa. Unakuja unashika. Dakika mbili akipo anakuambia hiki hapa. Yani viuvimbe vinahama tu. Yani kinatembea huko kwenye mwili, kinapiga chenga kitakavyo. Ukitaka kushika mkono tayari kimehama, kipo kwenye kiuno, anakuambia kipo hapo. Kibinyo unasikia kweli kile kiugumu kimehamia hapa. Unataka kuweka, anakuambia kimehama mchoyo, ukibinya hapa kipo tena, anakuambia kipo hapa shingoni. Vinatembea mwilini mwako, vinakula maisha yako. Kuna wadudu ambao sio wa ajabu, sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Wanaweza wakawa wanatesa maisha yako kuliko maelezo. Na wao wanatumwa kama ishara ya ulimwengu Wa roho, kama ishara ya ulimwengu wa kipepo. Unatumiwa ndoto umeng'atwa na bata, eh? Na unajua tabia za bata. Yaani wewe kila ukikaa ukiongea neno watu wanasikia harufu tu. Yaani hata wakusikia, yani ukiongea neno moja tu watu umeshawachefua kabisa, wanakimbia kabisa. Ni vitu ambavyo watu wanaota. Unaota ndoto umeliwa na simba, simba na kurarua, roho mchafu kabisa. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ndoto iliyobeba wadudu, wanyama wabaya, waharibifu, leo hao wadudu ninawaua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ni moto, ni moto, ni moto, iwakamate wadudu wote kwenye mwili wangu, kwenye mwili wangu, waliokula maisha yangu, afya yangu, ndoa yangu, uchumi wangu, leo waungue, waungue kwa jina la Yesu. Ewe joka, ewe joka uliyekaa kifuani mwangu, tumboni mwangu, leo lazima uachie, uachie, uachie. Roho ya mbwa, roho ya mbwa lazima iachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya simba, roho ya simba, roho ya simba, roho ya simba, roho ya simba iliyokaa ndani yangu lazima iachie, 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 iachie kwa jina la Yesu. Funika macho. Enyi wadudu mnaotembea ndani ya huo mwili, enyi majoka mliokaa ndani ya huo mwili, ewe mkojo wa simba uliyekaa ndani ya huo mwili, ewe mafuta ya simba ulioingizwa ndani ya huo mwili, haya, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Malaika ninawatuma sasa, mpite benchi kwa benchi, mpite benchi kwa benchi, mpite benchi kwa benchi, mpite benchi kwa benchi. Ninaachilia moto, ninaachilia moto na radi, ninaachilia moto na radi. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Enyi masimba, enyi majoka, enyi wadudu wa kichawi, enyi mliokula hiyo maisha, enyi mliokula hiyo afya, enyi mliokula hiyo ndoa, haya ninawaunguza, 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 ninawaunguza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya simba, roho ya simba, roho ya simba, enyi majoka, enyi majoka ya bahari, enyi majoka, enyi wadudu, enyi wadudu, enyi wadudu, damu ya Yesu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Wewe unayetembea kwenye huo mwili, wewe unayetembea kwenye huo mwili, wewe unayetembea kwenye huo mwili, haya, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie, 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 mwachie. Mlete huyo binti hapo nyuma, yule anaenda ukutani, mlete. Enyi wadudu, enyi wadudu, enyi wadudu, mlete huyo binti, enyi wadudu. Haya, piga kelele haraka, piga kelele haraka, wadudu wa kipepo. Haya, mwachie, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi wadudu, enyi wadudu, enyi wadudu, enyi wadudu mlioingia kwa siri au kwa wazi, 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 enyi wadudu, enyi wadudu wa kipepo, wa uchawi, wa uchawi, wa uganga, haya ninakuua. Haya, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, piga kelele, nakuua. Haya, ondoka, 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 ungua, ungua, ondoka, ungua, ungua, ondoka. Enyi wadudu, enyi wadudu, enyi wadudu, haya ninakata hiyo ishara, ninakata hiyo ishara yenu, ninakata hiyo ishara yenu. Enyi wadudu wa kipepo, enyi wadudu wa kipepo, enyi wadudu wa kipepo, haya, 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 saa imefika. Malaika, funga hiyo majoka. Malaika, funga hiyo roho ya simba, funga hiyo roho ya simba, funga hiyo roho ya simba. Haijalishi alipakwa mafuta ya simba akiwa mdogo. Haya, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Endelea kuomba, usikae kimya hapa. I destroy your power. Nakata hiyo nguvu yako. Nakata hiyo nguvu yako, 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 nakata hiyo nguvu yako. Na ile agano nalivunja, ile agano nalivunja, ile agano la wadudu nalivunja, ile agano nalivunja, ile agano nalivunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wote uliokuwa unawasaidia na wapelekea moto, wote uliokuwa unawasaidia na wapelekea moto, na wapelekea moto, na wapelekea moto, wote wote uliokuwa unawasaidia. Wewe roho ya Freemason, wewe nyoka wa bahari, haya, hiyo ishara nimeiua, hiyo ishara naiua, hiyo ishara naiua, hiyo ishara naiua, hiyo ishara naiua, hiyo ishara naiua. Haya, ninaua, ninaua, na kuvua hilo agano, na kuvua hilo agano, na destroy hiyo nguvu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi wadudu, enyi wadudu mnayetembea ndani ya huu mwili, haya, achia, achia, piga kelele, achia, piga kelele, achia. Haya, toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Haya, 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 ninashusha moto, ninashusha moto kwenye nyinyi majoka, kwenye nyinyi wadudu wa kichawi, wadudu, toka kwenye hicho kichwa, toka kwenye hicho kichwa. Haya, toka, panda, toka, panda, toka kwenye hicho kichwa, panda, toka, panda, toka haraka, toka kwenye hicho kichwa, toka kwenye hicho kichwa, toka kwenye hicho kichwa, toka kwenye hicho kichwa, toka, toka kwenye hicho kichwa. Enyi mliokaa kwenye hicho kichwa, we, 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 nakuua, nakuua, nakuua kwa jina la Yesu. Haya, ninakata hiyo nguvu, nina destroy your power. Haya, moto, moto kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, toka kwenye hilo tumbo, enyi wadudu, enyi wadudu mliokaa kwenye hilo tumbo, mliokaa kwenye hilo tumbo, mliokaa kwenye hilo tumbo. Haya, leo ninawaua, leo ninawaua, leo ninawaua, leo ninawaua, leo ninawaua. Haya, hamtasaidiana, hamtasaidiana. Haya, waite wenzako wote, leo ninawaua, leo ninawaua. Haya, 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 Baba, malaika, kata hichi kidole, kata hii nguvu, kata hii nguvu. Ninakata, ninakata hichi kidole, ninakata hicho kidole kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote mliosalia, wote mliojificha, wote mliosalia, haya wadudu ninawaita hapa, ninawaita hapa, mupande mwachie, mupande mwachie, mupande mwachie, mupande mwachie, mupande mwachie kwa jina la Yesu. Yes. Hii sakafu haitawabeba wadudu wote. Hii ni nyumba ya Bwana, hili ni hekalu la Mungu mtakatifu. Hii sakafu haitawabeba. Power, hii sakafu haitawabeba, haitawabeba. Mmeingia, mmeingia kwenye nyumba ya Bwana. Hii ni madhabahu ya Bwana. Hamtabebwa, hamtabebwa. Hakuna msaada mtakaopata, hakuna msaada mtakaopata. Enyi wadudu waharibifu, enyi mlao, enyi mlao, enyi mharibuo, enyi mnaokula, enyi mnaokula. Haya, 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 na mimina damu ya Yesu kwenye kila kichwa, kwenye kila kichwa, kwenye kila kichwa. Shika kichwa chako, shika kichwa chako. Na mimina damu ya Yesu kwenye kila kichwa, kwenye kila kichwa. Haya, haya, malaika nendeni na nyundo, piga hao wadudu, piga hao wadudu, piga, piga, piga hao wadudu, piga, piga, piga hao wadudu, piga, piga, piga hao wadudu kwa jina la Yesu. Yes. Haya, hao wadudu, hao wadudu leo ninawaua. Leo ninawaua, leo ninawaua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe funza uliyekaa kwenye huo mguu, wewe mdudu uliyekaa kwenye huo mguu, wewe unayekula huo mfupa, wewe unayekula huo mfupa, wewe unayekula huo mfupa kwenye huo mguu. Haya, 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 huo mguu na uwashia moto, huo mguu na uwashia moto, huo mguu na uwashia moto, huo mguu na uwashia moto. Haya, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi wadudu, enyi majoka, enyi majoka, enyi majoka, enyi majoka, enyi majoka, ewe sumu ya fira, ewe sumu ya fira, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, lazima muachie, lazima, lazima, lazima muachie, lazima muachie, lazima muachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi wadudu, enyi wadudu waharibifu mlieingia kwenye huu mwili kwa mlango wa ndoto, kwa mlango wa ndoto, kwa mlango wa ndoto, kwa mlango wa ndoto. Haya, haya mabenchi, haya mabenchi, Haya mabenchi nayageuza leo kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayatawabeba, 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 hayatawabeba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hambebwi, hambebwi. Haya, mwachie, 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 mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. We mdudu, we mdudu, we nyoka wa bahari, we nyoka wa bahari, we nyoka wa bahari, we nyoka wa bahari, wewe nyoka wa bahari, wewe nyoka wa bahari. Haya, achia, achia, achia. Na hili benchi naligeuza kuwa moto, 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 kuwa moto. Kila benchi kuwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Goligota, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Kalvari, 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 kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Kalvari. Enyi wadudu, enyi wadudu, enyi wadudu mliokula maisha yake, haya, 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 ninawaua, ninawaua. Lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mumwachie, lazima mumwachie, lazima mwachie. Toka, kutoka hapa, toka, panda haraka, ondoka, chomoka we mdudu, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Haya, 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 aga, aga, aga haraka, aga haraka, ondoka, aga haraka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima uachie, achia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes.
Wewe waweza Bwana.
Yes. Lazima waachie.
Yes.
Lazima waachie.
Yes.
Lazima waachie.
Yes.
Lazima waachie.
Kwa jina la Yesu.
Baba, ninaleta chungu cha moto.
Bravo.
Ninaleta chungu cha moto.
Yes.
Kila pepo, kila mzimu ulioko hapa, kila jini lililoko mahali hapa, haya ninawakalisha kwenye hicho chungu cha moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninawakalisha kwenye hicho chungu cha moto.
Kwa jina la Yesu.
Ninawakalisha nyinyi mliyebaki, ninawakalisha kwenye chungu cha moto. Ninawakalisha kwenye chungu cha moto. Haya, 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 mnakaa kwenye chungu cha moto. Mnakaa kwenye chungu cha moto, na huo moto na uwasha mara saba, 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 na huo moto mara saba, na huo moto mara saba, na huo moto mara saba. Haya, wewe roho ya mbwa, roho ya mbwa, roho ya mbwa, roho ya mbwa, chomoka, chomoka, piga kelele, achia, piga kelele, achia, piga kelele, achia, piga kelele, achia, piga kelele, achia. Haya, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Yes. Hamtavumilia, hamtavumilia. Ndio, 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 ndio. Yes. Sema kwa jina la Yesu, wadudu wowote waliokula mikono yangu, miguu yangu, mwili wangu, wanyama wowote walioning'ata kwenye ndoto, ulimwengu wa roho, leo, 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 damu ya Yesu ni moto juu yao, ni moto juu yao, ni moto, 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 ni moto.
Kula mikono yangu, miguu yangu, mwili wangu, wanyama wote walioning'ata kwenye ndoto, ulimwengu wa roho, leo, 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 damu ya Yesu, moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Haraba sikarabo.
Yes, tulia tu.
Kwa jina la Yesu.
Funika tu macho yako, tulia. Hakuna jiwe litakalositirika juu ya jiwe. Hakuna jiwe litakalositirika juu ya jiwe. Natangaza, hakuna jiwe litakalositirika juu ya jiwe. Malaika, Roho Mtakatifu shuka. Roho Mtakatifu shuka na nguvu zako hapa. Shuka na nguvu zako. Hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna jini, mpaka kwenye televisheni, mpaka kwenye televisheni. Hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Nami na hukumu kwa moto, Nami na hukumu kwa moto, nami na hukumu kwa moto, nami na hukumu kwa moto. Msaidieni. Nami na hukumu kwa moto, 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 nami na hukumu kwa moto. Hawatabaki, hamtabaki, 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 hamtabaki. Leo, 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 miaka iliyoliwa, miaka iliyoliwa leo inarejeshwa, leo inarejeshwa, leo inarejeshwa, leo inarejeshwa. Haya, haya, ninakata hiyo nguvu yako, ninaondoa hiyo nguvu yako.
Yes.
Haya, pigwa nguvu yako, nimeondoa hiyo nguvu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hamtabaki, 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 hamtabaki kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu iingie hapa, iingie, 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 iingie.
Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Sema kwa jina la Yesu, nachanganya damu yangu na damu ya Yesu, na damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Nachanganya damu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Nachanganya damu yangu na damu ya Yesu, na damu ya Yesu.
Nachanganya damu ya damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kokote damu yangu ilipomwagika, naichanganya sasa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu.
Popote damu ya ilipomwagika, naichanganya sasa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iko ndani yangu, iko ndani yangu, iko ndani yangu, inaua hao wadudu, hizo sumu, hizo mauti, hizo madhabahu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Iko ndani yangu. Iko ndani yangu. Iko ndani yangu. Inaua hao wadudu, hizo sumu, hizo mauti, hizo madhabahu, kwa jina la Yesu. Bravo.
Simama. Uliyekaa kwenye kiti simama. Sema, e Bwana Yesu, miaka yangu, baraka zangu, mafanikio yangu yaliyoliwa na wadudu wa kipepo, ulimwengu wa roho, natangaza sasa irejeshwe kwa upya, irejeshwe kwa upya, irejeshwe kwa upya, irejeshwe kwa upya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Miaka yangu, baraka zangu, mafanikio yangu yaliyoliwa wadudu, kipepo, ulimwengu wa roho, tangaza sasa, Yesu kwa upya, Yesu kwa upya, Yesu kwa upya, Yesu kwa upya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Mungu aliye hai, vyovyote vilivyoharibika wadudu kiroho, leo narejesha, narejesha afya yangu, uchumi wangu, maisha yangu, damu.
E Mungu uliye hai, vyovyote vilivyoharibika kwa wadudu wa kiroho, leo ninarejesha, ninarejesha afya yangu, uchumi wangu, maisha yangu kwa damu ya Yesu. Pe Yesu makofi. Mungu uliye hai, ninawaleta watoto wako mikononi mwako. Majira haya, nchi ingalipo na idumupo, fanya urejesho kwa upya ndani yao, fanya urejesho kwa upya ndani yao, fanya urejesho kwa upya ndani yao. Msogeze tu, fanya urejesho kwa upya ndani yao. Achilia nguvu zako, achilia neema yako, achilia ushindi wako kwa watoto wako hawa. Nami Jehova ninawabariki, hakuna atakayewalaani. Ninawaweka juu, hakuna atakayewashusha. Ninabariki e Bwana, vyote vilivyoibiwa na kuliwa na wadudu wa kipepo vikapate kurejeshwa kwa upya kabisa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Chochote kilichoharibika ninakirejesha kwa moto, ninakirejesha kwa moto, ninakirejesha kwa moto, ninakirejesha kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante mwaminifu na Mungu wetu, maana utatenda na zaidi ya kutenda. Katika damu ya mwana kondoo tunaomba na kuamini, amen. Shangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Ubarikiwe kila ufanyalo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.